Mabadiliko ya tabia nchi na kile ulimwengu unakipitia kwa sasa, namna gani tunaweza kukabiliana nayo. Kwenye laini ya simu hapa tunaye ndugu yetu na rafiki yetu David Wella kutokea pale Italia, anatujuza namna gani ambavyo mambo yanaenenda hivi sasa na hali ilivyo, kile ambacho tunakiona kwenye mitandao. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hicho ambacho tunakiona na ni kwa namna gani watu wanachukua tahadhari maeneo hayo? David Wella, bila shaka unanipata vizuri kwenye laini ya simu?
Halo, nakupata vizuri sana Mr. Ayo PhD.
Bana, uko live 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 kupitia Mtawala Radio kwenye kipindi cha PowerPoint hivi sasa. Sisi tunasema nguvu moja. Habari ya hapo Italia?
Bwana, habari ya hapa Italia ni nzuri sana, nawapata vizuri mno. Hapa niko kaskazini mwa Italia, Wanaita eneo la Rovereto na Venezia.
Okay. Okay.
Tuko karibu sana na Venezia, lakini ni kaskazini kidogo mwa Italia. Lakini vile vile nimepata wasaa mzuri sana wa kutembelea mitaa kama ya Koloni, mitaa kama ya Copenhagen, Rome pamoja na Sweden, mitaa ya Malmo.
Mm.
Kwa hiyo masuala ya joto hapa ni ndio kitu kikubwa sana ambacho kwa sasa hivi kinazungumziwa.
Mm.
Yes.
Nilikuona ulikuwa pale Cologne, bila shaka ulipeleka kufuli lako kwa ajili ya kwenda kufungamana na upande mmoja na ukaenda kulifunga penzi lako pale. Vipi, ufunguo uliumeza ama uliutupa baharini?
Kwa kweli hapa kuna tamaduni za watu mbalimbali, na kama ulivyosema ni kweli kwamba maeneo ya Koloni pale nilitembelea na ukipata kutembelea hapa bwana Ayo PhD, kuna mengi ya kujifunza kwa kweli, kwa sababu wenzetu majira kama haya ya joto huwa wanaenda pale alafu wanaenda kula kama naweza nikasema commitment kwa lugha ya Kizungu ni kama commitment fulani kwamba tumeanza mahusiano yetu na pengine tunataka familia, na hapa basi ndio sehemu ambapo tunafunga mahusiano yetu ili tuendelee na familia kama ni kuwa na watoto na kadhalika na kadhalika.
Mm.